Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la tatu la wadau wa maendeleo ya biashara na uchumi inayotarajiwa kufanyika Novemba 15 na 16 mwaka huu 2022 jijini Dodoma. Akizungumza kuhusu kongamano hilo lenye kauli mbiu ya biashara, uwekezaji na ubunifu kwa mabadiliko ya kiuchumi, mkuu wa Chuo cha Elimu ya Biashara Profesa Emmanuel Mjema amesema kongamano hilo litawakutanisha viongozi mbalimbali wa bara na visiwani, ambapo zaidi ya matokeo ya tafiti 100 yatawasilishwa.
Haya hili tumesema ni kongamano la tatu. Kwa kawaida tunafanya katika kipindi hiki kwa sababu tunajumlisha makongamano hayo pia na kumaliza mwaka wa kitaaluma. Unajua miaka yetu ya kitaaluma inaanza mwezi wa Oktoba. Tunaanza mwaka mpya, kwa maana yake tunafunga mwaka, tunaanza mwaka. Kwa hiyo baada hapo tuna tafiti zote ambazo zilifanyika katika mwaka huu, ni wakati wake wa kuwasilisha matokeo ya tafiti hizo. Kama mmeangalia zile mada ndogo ndogo, kuna maeneo mbalimbali ambayo tunataka umma uweze kufahamu, kama mambo ya uchumi wa bluu unafaidika vipi na nchi inafaidika vipi kama tukiwekeza sana katika uchumi wa bluu. Unajua hii bahari ina vitu vingi mno ndani yake, lakini watu wanafikiri kwamba ni samaki tu, na hivi kuna utalii ndani, kuna mafuta, kuna vitu ndani sana. Ukienda katika deep diving, kuna vitu mbalimbali ambavyo hatujawekeza sana katika uchumi huu wa bluu. Watu waweze kufahamu mambo ya cryptocurrency, watu waweze blockchain, waweze kufahamu hivyo vitu ni vitu gani. Maana Tanzania haiwezi kuwa kama kisiwa. Maana kama uchumi wa bluu ama cryptocurrency vinaendelea duniani kote, inabidi pia Watanzania wafahamishwe jambo hili waweze kulielewa kwa undani na maeneo mengine kama nilivyoyataja.
Kama tunavyojua sasa hivi teknolojia imefanya pia hata mifumo yetu ya ulipaji na matumizi ya fedha yamebadilika, yameenda kidijitali. Lakini pia tutaongelea uchumi wa bluu na pia swala la mnyororo wa na fedha za kidijitali. Kwa hiyo ningependa tu kuwaalika wananchi, watafiti, wadau wetu wa mambo ya kibiashara, tunawakaribisha sana Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete, kuja kuhudhuria ili kongamano, ili tuweze kujifunza kutoka kwa watafiti wetu, lakini tuweze kuona ile impact inayofanyika kwa ajili ya kuendeleza biashara zetu na kwa wananchi pia.